Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo nataka nikufundishe hii ndo siri pekee ambayo kwenye mapenzi hautoteseka. Inawezekana ni kwa muda mrefu umekuwa ni mtu ambaye ni mhanga. Yaani wewe unaonewa, wewe unateswa, unakataliwa, unanyanyaswa, unakosa mvuto. Yaani matokeo yako sasa unaingia kwenye mapenzi, wewe unambembeleza mpenzi wako, lakini mwisho wa mwisho anakuacha, na kisha kuacha, huyo ndo mtu wa kwanza kutia huruma, wa kwanza kubembeleza, wa kwanza kuonekana ni mnyonge na mdhaifu. Sasa nataka usikilize maneno haya na kupa uhakika leo hicho kitu hakitojitokeza tena kwenye maisha yako. Nasoma hivi kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, lakini atashiba mazao ya midomo yake, kwa sababu mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Inawezekana usinielewe kwamba nina maana gani. Leo nataka nikufafanulie na nikwambie hivi kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Wewe leo ukianza kutamka na kusema hivi kwamba mpenzi hatonikimbia tena, mpenzi aliyenikimbia atarudi kwa spidi, hayo ndo matunda ya kinywa chako yatakayokupatia yule mtu abadilike, fikra zake zibadilike, mawazo yake yabadilike, yaanze kukuelekea wewe. Lakini pia lazima useme hivi kwamba utashiba mazao ya midomo yako. Unajinenea nini? Baada ya kupitia changamoto kwenye maisha, unatamka nini? Unasalenda na kusema kwamba wewe hautofanikiwa, wewe hautopata mpenzi sahihi, wewe utazidi kuteseka na kuumizwa, au unajitamkia kwamba mimi mpenzi wangu atarudi, mimi mpenzi wangu hatonikimbia tena, mimi mpenzi wangu atanipenda kuliko kawaida, mimi mpenzi wangu ataniandama na kunifata kila wakati, kila mahali, mimi mpenzi wangu atanithamini na kunijali, mimi nina mvuto wa hali ya juu kwenye mapenzi. Lakini pia lazima ujue kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Yaani kumkosa mpenzi au kuwa na mpenzi, kumpata mtu sahihi kwenye maisha au kumkosa mtu sahihi, vyote vipo kwenye ulimi wako. Inawezekana unayeteseka leo kwa sababu ya mapenzi ni matokeo ya ulimi wako. Kukataliwa ni matokeo ya ulimi wako. Kuonewa ni matokeo ya ulimi wako, wala sio mpenzi wako. Wewe uliyeachwa, sio kusema mpenzi wako ndo kakuacha, wewe ndo umejiacha. Sababu kuu ni ulimi wako. Sababu kuu ni neno la mdomo wako. Kuachwa kwako ili kusilete matokeo hasi, badilisha ulimi wako. Anza kutamka vice versa. Anza kujiona ni mtu ambaye hujaachwa, ni mtu ambaye una kila kitu unachokihitaji, mtu ambaye mafanikio yoyote unayoyahitaji yapo kwenye ulimi wako. Ncha yako hiyo ya ulimi inaweza kukupa mtu sahihi au ikupe mtu asiye sahihi. Ncha yako hiyo ya ulimi inaweza kukupa utajiri au ikupe umaskini. Ncha yako hiyo ya ulimi inaweza ikuandamanishe na watu sahihi au wasio sahihi. Leo ukibadilisha nini unakisema kwenye maisha yako, utabadili historia ya maisha yako. Naitwa Coach Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for